Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua.
Ninanena ujumbe wenye kichwa kisemacho kukabiliana na kuzishinda nyakati ngumu. Lakini leo tuangalie kipengele kidogo sana cha vitu vinavyomtengeneza mtu ambaye ni mgumu. Hebu mwambie mwenzako, mtu mgumu. Yaani kama kuna nyakati ngumu, basi kuna watu wagumu. Nyakati ngumu hazidumu, lakini watu wagumu wanadumu. Sasa mojawapo ya jambo linalowatengeneza watu wagumu ni hili: wanaliweka tatizo katika mtazamo sahihi. Kwa hiyo ninataka nifundishe kanuni sita ambazo zinahusiana na shida. Kanuni sita zinazohusiana na shida. Na kabla tujaenda mbali, nataka kila mmoja ajue ya kwamba hakuna mtu mwenye kinga dhidi ya changamoto. Hakuna mtu mwenye kinga dhidi ya majaribu. Hakuna mtu mwenye kinga dhidi ya shida. Hakuna. Shida iko na kila mtu. Kikubwa ni namna gani unaitafsiri hiyo shida na unakabiliana kivipi na hiyo shida. Lakini tuangalie kanuni sita zinazoenda sambamba na shida. Jambo la pili juu ya shida, every problem has a limited life span. Kila shida ina muda wake. Ngeukie mwenzako mwambie wewe una shida. Mwambie hiyo shida ina muda. Wapendwa mabibi na mabwana, kila mlima una kilele chake na kila bonde lina mahali pake pa chini. Maisha yanakupanda na kushuka. Huwezi ukawa juu kila wakati. No one is up all the time. Na huwezi ukawa chini kila wakati. No one is down all the time. Shida zina mwisho wake. Shida huwa zinatoweka. Shida hazikai na sisi kwa kudumu. Haleluya! Hata historia inaonyesha, historia ya mwanadamu. Mwanadamu alianza maisha ya uduni, tunaita primitive life.
Aliishi maisha magumu sana ya kuvaa ngozi za ng'ombe. Kama mnakumbuka zile zama za mawe, kulikuwa kuna mavazi kama haya, kulikuwa kuna magari kama haya. Kwa hiyo watu wa kwanza walikuwa na shida ya usafiri, walikuwa na shida mara nyingine pengine tuseme shida ya mahali pa kulala, shida ya mavazi. Walikuwa na hizo shida, lakini angalia hizo shida zote zikafanya nini? Zikatoka. Wakaingia kipindi cha pili, kipindi cha kati, wakaja kipindi sasa tuko katika kipindi cha sayansi na teknolojia, kiasi kwamba wale watu waliokufa awali wangeibuka sasa hivi waone, wangehisi kama hii ni mbingu mpya na nchi mpya, lakini bado Tanzania ile ile. Shida zinapita, shida zinapita.
Nataka niongee na mtu mmoja siku ya leo ya kwamba leo unaweza ukawa unalia, lakini nikutabirie kwa jina la Yesu ya kwamba kesho utakuwa unacheka. Leo unaweza kuwa una hela, lakini nikutabirie ya kwamba kesho unaweza ukawa unazo hela. Leo unaweza kuwa ni mgonjwa, lakini nikutabirie ya kwamba kesho yako ni bora, unaweza kuwa mzima. Maana shida sio za kudumu, shida zina muda wa kuisha. Shida, problems have expired date. Mashida yana expired date, shida zina expired date. Lakini watu walio wagumu hawana expired date. Wewe utakubalika duniani, utakubalika na mbinguni. Mbinguni wanaenda Wagumu. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, unapatikanika kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka watu wagumu, ambao shida ikija wanasema sawa, imekuja. Maana jaribu lililotupata ni lile ambalo liko kawaida ya wanadamu. Wewe shida umekuja ni jaribu, lakini mimi ninajua ya kwamba utatoka katika jina la Yesu. Kama ni ugonjwa, ninajua umekuja, utatoka katika jina la Yesu. Kama ni maskini umekuja, ninajua utatoka katika jina la Yesu. Kama ni kukosa mahali pa kulala kupo, ninajua kutakwisha katika jina la Yesu. Kama ni mavazi, kama ni upweke, ninajua utakwisha katika jina la Yesu. Leo ninanena na mtu mmoja, nataka Roho wa Bwana kutie nguvu leo. Uwe na uso gumegume, uwe ni mtu ambaye ni shujaa, uwe ni mtu ambaye ni mgomo, ambaye unapokutana na changamoto usiambie shida au changamoto, ninyi mmekuja kama wenzenu walivyokuja, na ninyi mtatoka kama wengine walivyotoka. Haleluya, haleluya! Shida hazidumu,
Zina muda wa kuisha. Leo tunasali katika jengo hili, kuna nyakati hatutasali katika hili jengo tena. Shida zinaisha. Tulianza hapa kanisani tukiwa hatuna vyombo, tunahubiri kwa mdomo tu, lakini leo tuna vyombo. Shida zinaisha.
Tulikuwa tuko wachache, mara ya ibada ikija tunaangalia barabarani, nani leo atakuja? Unamwona mtu anapita na Biblia, unafikiri ataingia huko, kumbe anapitiliza, lakini sio sasa hivi. Shida zinakwisha. Haleluya! Iko shida gani ambayo imekukabili wewe? Yako maumivu gani ambayo yamekukabili wewe? Yako mateso gani? Ninatabiri kwa milima inayokutesa, kwa milima inayokuchanganya, ya kwamba itaondoka katika jina la Yesu. Kwa ugonjwa unaokutesa, ya kwamba utaondoka. Kwa upweke unaokukabili, ya kwamba utaondoka. Kwa kushindwa unakoshindwa, ya kwamba wewe utakuwa mshindi. Haleluya!
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13.
Paulo anasema, lakini kumbuka, jaribu ambalo limewapata liko katika uzoefu wa mwanadamu. Anawaambia Wakorintho,
Remember that the temptation that come into your life are not different from what other experience. Umeona hiyo?
Kwamba majaribu yanayowapata hayako tofauti na wengine wanaoyapata. Hakuna mtu ndani ya nyumba ya Bwana ambalo ana majaribu maalum ambayo ndani ya Biblia waliotutangulia hawajawahi pata, ambaye dunia nzima hajawahi pata hilo jaribu. Hilo jaribu lilo nalo litaje namna unavyoweza kulitaja, lakini Biblia inasema liko katika mazoea ya mwanadamu, liko katika hali ya mwanadamu.
Unaweza kuwa umejifungia ndani ya nyumba unalia, unaona wewe kama ni peke yako mwenye jaribu kama hilo, peke yako. Alafu unajua jaribu likija unakuwa na mawazo mengi sana. Lakini nataka nikwambie, sikiliza nikwambie,
Shida zote zitapita katika jina la Yesu, ila wewe uliyeamua kukaza uso wako kwa Bwana utadumu katika jina la Yesu aliye hai, bila kujali umepima una nini, una maumivu gani, una ugonjwa gani, una changamoto gani. Nataka nikwambie, wale walio wagumu wakiwa ndani ya Bwana watamuona Bwana, wataona baraka, wataona uponyaji, wataona ushindi. Wale wasiojinyong'onyea ambao wanajipa nguvu kwa Bwana. Biblia inasema Daudi alivyoona haya mambo alijitia moyo kwa Bwana. Alipojitia moyo kwa Bwana akaingia ibadani, akaliitia jina la Bwana, akamuuliza Bwana. Bwana akamwambia nenda. Akafuata adui, akawapata adui, akateka mateka, akawakomboa waliotekwa, mali zilizoibiwa zote zikarudishwa. Kwa nini? Amejitia nguvu kwa Bwana. Ninataka kujitie nguvu kwa Bwana. Kila jaribu lina muda wa kuisha. Haleluya, haleluya. Kila maumivu yana muda wa kuisha, kila mateso yana muda wa kuisha, kila kuishiwa Kuna muda wa kuisha kila kitu. Leo nataka uondoke na hiki kitu, watumishi wa Bwana. Ondoka na kitu hiki kwamba hali unayoipitia sio maalum sana kana kwamba wengine hawajawahi pitia. Hebu taja hali uliyoipitia nipi? Wako watu wengi wanaacha imani kwa sababu wanahisi hali wanazozipitia ziko tofauti sana. Wanaona kama wamelaaniwa, wameona kama wamebezwa, wanaona kama wamekataliwa. Nataka nikwambie hakuna jambo gumu lolote ambalo Bwana haliwezi, na Biblia inasema kwambie hakuna ambalo linashindikana. Haleluya! Kila mambo yanawezekana kwake yeye aaminie. Lazima kama mshindi, lazima kama mtu mgumu, lazima uangalie uwezekano ndani ya shida. Haleluya, haleluya. Na hapa Biblia inasema Mungu atakulinda na majaribu yote yasiwe na nguvu na kuzidi uwezo wako. Unapojaribiwa, yeye ataonyesha njia ya kutokea. Angalia, unapoendelea na ile shida, Biblia inasema Mungu hataacha ile shida iwe
ngumu ikakuzidi uwezo.
Ndio Biblia ya Kiingereza inasema hayuko tayari kuiacha hiyo shida iwe nzito ikakuzidi uwezo. Haipo. Maana yake ndani ya shida iko neema. Daudi alipita ndani ya shida, ilikuwepo neema. Yakobo alipita ndani ya shida, ilikuwepo neema. Isaka alipita ndani ya shida, ilikuwepo neema. Abrahamu alipita ndani ya shida, ilikuwepo neema. Yoshua alipita ndani ya shida, ilikuweko neema. Mungu wetu ni mwaminifu, hata iacha hiyo shida izidi uzito wake. Biblia inasema kila jaribu lina mlango wa kutokea, na mimi natabiri kwamba kila shida, kila ugonjwa, kila maumivu, kila mateso, Bwana ameandaa mlango wa kutokea. Biblia yangu inaniambia wataingia kwa njia moja, lakini watatoka kwa njia saba. Maana yake kuingia ni kimya kimya, kuingia ni kimya kimya, lakini kutoka kwake kumejaa utukufu. Kila mmoja atajua ya kwamba Bwana wa majeshi ameonekana kwako. Kila mmoja atajua ya kwamba Bwana amejibu maombi yako. Kila mmoja atajua ya kwamba Mungu wa Israeli amekuponya. Haleluya, haleluya.
Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua ya kutosha.